Yes, bana, moja watu ambaye amehudhuria leo usiku wa Dida ni TESS Chocolate. Mashallah amependeza. TESS, mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Okay, nataka uniambie vazi lako la leo. Kuna ile nasikia watoto wa kike ni kwenye kuchagua mavazi unaweza kutumia masaa 3 4. Wewe ulitumia masaa mangapi?
Mimi I use a second kwa sababu wakati nafikiria kuja kwa Dida nilikuwa naongea na Hamisa. Kwa hiyo we discussed na tukaamua kwamba tuvae nini. Kwa hiyo haikuchukua muda. Na nguo nimeishona leo, nimeipata leo.
Okay.
Yeah.
Haikusumbua baada ya kuona kwenye wamepost kwenye Instagram account yako kwa dress code ni blue? Haikusumbua?
No, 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 haikunisumbua.
Okay. Tunamjua Dida, wengi tunamjua Dida kwa kazi ambayo anaifanya, anaongea sana. Hivi wakati unasikia Dida anaolewa, kitu gani ambacho ulifikiria kwa haraka haraka kwa Dida?
Wakati nafikiria Dida anaolewa, nilifikiria kwamba ni mdada ambaye amefikia kwenye age ambayo anahitaji kuwa na mume, that first. Second, nilifikiria kwenye yale mambo ya mipasho, uwaga naonaga kwamba wadada wa mipasho wanajuaga kuwatunza waume. Kwa hiyo nikaona tu kwamba mume anayetaka kumuoa, kaona boyfriend umemwelemea, anahitaji kumiliki. So yeah, hicho ndio kitu ambacho nimefikiria.
Uliona comments za watu vile vile wakisema kuwa kwa ule mdomo ambao Dida anao mume atamweza kweli?
Of course nimeziona, I can't lie. Lakini pia mdomo wa mtu kuongea haumaanishi kwamba anaweza kutunza ndoa au kutokutunza ndoa. Anaweza kawa anaongea nje lakini ndani akawa na kauli nzuri. You never know. So yeah. Kuna watu nje wanaongea vizuri lakini ndani hawana heshima na ndoa zao. So usimjaji mtu kwa kazi yake, ile ni kazi. Unaweza ukakuta ndani she's perfect. Yeah.
TESS yupo kwenye mahusiano?
Of course, I'm in relationship.
Okay. Na mtu maarufu au?
Ah, no, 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 no. The guy yani ni mtu ambaye tu ni mtu ana followers zake mia sijui hamsini.
Okay. Okay, na hatumpost.
No. No, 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 no.
Okay, wakati unawaza kuingia kwenye mahusiano mapya labda uliweka vigezo labda sitaki mtu maarufu au imekuwaje ilitokea tu?
Of course kwenye vigezo vyangu vya mahusiano, of course siweki vigezo kwenye mahusiano, lakini kwenye mahusiano yangu sitaki mtu maarufu. Katika kigezo nakiweka kwenye mahusiano yangu ni kwamba sitaki mtu ambaye ni maarufu. Yeah.
Kwa nini hautaki mtu ambaye ni maarufu?
I've been there.
Mtu maarufu akoje?
Ni watu wa kawaida, lakini shida inakuja kuwa like yeye anaweza akawa yuko sawa, unaona, lakini wadada
Okay.
yo. So nilisema sitaki kwa sababu sitaki mtu ambaye atakuwa na attention na mtu yoyote, mdada yoyote. Yani akitokea hivi labda yeye amtake mdada au kawaida. Unajua wanaume ni watu ambao wamejaliwaga tu hivyo, you understand kwamba anaweza akacheat ama asicheat, lakini mtu ambaye ni famous atake asitake, anaweza kukutana na attention ya wanawake 10 kulia kwake, 10 kushoto, akachagua wawili hapo akakutana tayari ni tatizo. Kwa hiyo nilisema sitaki mwanaume famous kwa sababu sitaki ile attention ya wanawake kwa mwanaume wangu. Yeah.
Ina maana kwa hicho ambacho nakiongea na mtu maarufu ambaye ametoka naye ni ASLAY. Ina maana vitu vyote ambavyo unaviongea kuwa kuna groups za wanawake walikuwa wanamcheki na nini, kwa obvious alikuwa anachagua wawili watatu. Ilishatokea ukamkuta labda?
Of course, na wengine nacheka nao.
Okay, rafiki zako kabisa.
No, they can't be my friend, lakini nacheka nao. Unajua kucheka na mtu haimaanishi kwamba ni rafiki yako. So yeah, ila kwenye swala la wasanii kuna complication iko hapo katikati. Yeah.
Kuna zile story zilikuwa zinasema kuwa TESS anatoka na Freddy Vunjabei. Ni kweli mlikuwa mnatoka kwa kipindi kile cha katikati hapo?
No, mi sijai kutoka na Freddy ever in my life. He's just a friend. He's someone I know. Yani ni mtu ambaye tunajuana naye. Ila sijawahi kutoka kimapenzi na Freddy ever.
Ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye mahusiano yako ambayo alipita huyo mtu maarufu ambaye alitoka naye ambaye ni ASLAY na hautatamani hicho kitu kitokee tena baadaye?
Ni kudate na mtu maarufu. Hicho ndio kitu ambacho nimejifunza kwamba sitatamani tena kudate na mtu maarufu. Hilo ni funzo tayari. That's why I say kwamba Na siwezi kusema kwamba sitokuja kudate na mtu maarufu. Hii dunia sio yetu, you know? Lakini mimi kwa matakwa yangu sitapenda kudate na mtu maarufu. Yeah.
Ila mnawasiliana vizuri na baba mtoto wako
Baba mtoto wangu.
Aliyekuwa, yes.
Ni baba mtoto wangu, yani ni ndugu yangu, yani ule undugu hauwezi kufa, hauwezi kukatika. Of course we talk, we share, tunaongelea kuhusu mtoto. Mtoto kila siku anakuwa, mtoto kila siku anaendelea kukua. Sasa hivi she's 5, of course anasoma, kwa kuna vitu vya shule, kuna vitu vya maisha, so we talk now and then, yani tunaongea and we good.
Okay.
Yeah. Nachoongelea it's like siwezi date, siwezi kuwa kimapenzi na mtu ambaye ni msanii tena.
Okay, story imekuwa kubwa kwa watu maarufu kuto kujali watoto wao. Kuna ile child support, kuna issue za kupelekana mahakamani na vitu kama hivyo. Imeshafika hatua hiyo au yeye yuko vizuri kwenye kutoa support kwa mtoto wake?
He's good.
Hakusumbui.
Yeah.
Okay. Bwana TESS, tangia umekuwa nje ya mahusiano na Aslay, kitu ambacho umeshawahi kuexperience kibaya zaidi ambacho kukikuta kwa Aslay labda kwenye mahusiano yako mapya sasa hivi ni kipi?
Sorry? Kitu ambacho nimewahi kuki-experience kikubwa kwenye mahusiano. Ukitoa baba mtoto wangu. Mbona nataka hapa mambo hayo? Okay. Ndo yale yale.
Yapi?
Siwezi chambua sana, lakini mahusiano ni yale yale. Siwezi explain kwamba hichi kilikuwa kibaya, hichi kilikuwa kizuri, lakini mahusiano kuumizwa au kuumia yanakuja kutokana na muda. You understand? So ule muda pengine niliumia kutokana nilikuwa nampenda sana, nikaliona kubwa, nikaja nikakutana na huyu nikaliona kubwa zaidi. So it's just like that. Siwezi sema sana ila maumivu ni yale yale ya mahusiano. Kwa hiyo experience ni zile zile, wanaume ni wale wale. Yeah.
Na watu ambao wanasema kwamba msichana mrembo kama TESS hawezi kutulia kwenye mahusiano kabisa, yani yeye atakuwa ni wa kushika hapa na shika pale, anatoka anaenda pale. Wewe kwako iko vipi?
It's a lie. Ni uongo. Waga tunatulia. Sometimes unaweza ukatulia, mwanaume ndo akawa mshenzi. Sometimes unaweza ukasema uwe mshenzi, mwanaume akatulia. So hivyo vitu waga, mahusiano ni waga ni vitu ambavyo havieleweki. Unaweza ukatulia, mwanaume akawa mshenzi. So hivyo
Umemwandalia zawadi gani Dida leo, siku ya leo kwenye harusi yake?
mtaiona.
Tuambie kama surprise.
No, mtaiona hapo hapo. Yeah.
Enjoy your day, mama.